Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Kristo. Yesu ni Kristo. Na mshukuru sana Mungu kwa kutupa siku hizi kadhaa za kuendelea kuimarishwa kwa nguvu ya neno lake ili tuendelee kumtumikia sawa sawa na apendavyo kwa viwango vingine. Majina yangu ninaitwa Riziki Allen Mweta. Hayo ndiyo majina yangu, na mambo mengine asubuhi niliwaambia ni baba wa watoto wa kiroho, siwezi kuwahesabu, ni wengi, na ni baba wa watoto wa kimwili. Katibu mkuu asubuhi akanipiga nyundo moja kitu kizito, akasema usiseme habari za 4G. Sasa siri nyingine katibu mkuu bwana, tutaongea huko, lakini mimi ngoja nibakie na 4G tu kwanza. Kristo asifiwe sana. Basi hebu tusome neno la Mungu katika Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na kuna mistari 16 ya kwanza tutaisoma, ingawa ni mengi, basi nitakusomea 13 mpaka 16, hiyo mingine utakaa nayo. Wafalme wa Kwanza sura ya 18, nitakusomea mstari wa 13 mpaka wa 16. Hiyo iliyobakia nakupa mtoto wa Mungu ukajisomee, lakini utaisikia nikikufundisha hapa. Mstari wa 13 unasema, je, Bwana wangu hakuambiwa nilivyofanya hapo Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, jinsi nilivyowaficha manabii wa Bwana watu 150 50 katika pango, nikawalisha chakula na kuwapa maji. Nawe sasa wasema, enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo, Eliya yupo, basi ataniua. Eliya akasema, kama Bwana wa majeshi, hiyo kitu acha, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakika nitajionyesha kwake leo. Basi Obadia akaenda zake amuone Ahabu, akamwambia, naye Ahabu akaenda kumlaki Eliya. Amen. Haleluya. Nimemuuliza Mungu kwa habari ya kongamano hili kwamba ninapopanda kwenye madhabahu na kuongea na watoto wako, ni neno gani Mungu ambalo ungependa niwapelekee? Unajua wahubiri wa Injili mara zote hatunaga uzoefu kwenye madhabahu, kwa sababu sio zetu, ni za yeye aliyetuita. Kwa hiyo nikasogea kwake nikamuuliza sana, nikaongee nini na watoto wako? Kwa hivyo Roho Mtakatifu akaniongoza katika maandiko haya ambayo nimekusomea. Na katika maandiko haya ambayo nimekusomea akawa amenipa kichwa kinachosema Remnant na ufalme wa Mungu. Remnant na ufalme wa Mungu. Kwa hivyo nikawa nimepata kujiuliza uliza sana, ni muda gani nitautumia sasa kueleza watu kwa habari ya Remnant ili waelewe vizuri, alafu na haya mengine ambayo unayataka Mungu niyaweke juu ya hapo ili waongezewe maarifa na ufahamu zaidi, waendelee kutembea kutoka pale walipokuwepo hatua nyingi zaidi kwenda mbele. Wakati nikijiuliza hivyo, nikamshukuru Mungu, asubuhi tukapata mafundisho mazuri sana kuhusiana na Remnant. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Remnant na ufalme wa Mungu ndilo fundisho ambalo Mungu ameweka ndani yangu.
Na sasa tunapoenda kulikokotoa fundisho hilo, nataka nikuambie katika sura hii ya Wafalme wa Kwanza 18:1 mpaka 16 kuna matukio mawili ya kutisha. Hebu sema ya kutisha. Sema tena, matukio mawili ya kutisha. Sasa gonga na mwenzako mwambie wewe usiogope, kwa sababu wewe ni remnant. Jina la Bwana libarikiwe. Tukio la kwanza tunaloweza kuliona katika sura hiyo ni jambo ama tukio linaloitwa njaa. Kiswahili na Waswahili wanasemaga njaa haina nani? Haina bouncer. Na njaa hainaga mtu mjanja. Ikikukamata hata kama ulikuwa mjanja mjanja vipi, unaanza kuwa mlegevu. Na kama huelewi ninachozungumza, hebu kumbuka vile vipindi vya asubuhi vikaenda we vikafika mpaka saa 8 hivi, na mkufunzi moto ukawa umewaka, neema ya kuendelea ikawemo. Nilipokuwa nikiangalia wanakongamano, walianza wengi, lakini viti vikaanza kukosa watu, na wale waliopo kila anayemtazama uso wake ulikuwa unasema, baba njaa, maliza tukapange matofali tumboni. Aliposema nimemaliza, niliona na nyuso zimekunjuka. Nikaelewa shida ya njaa kwa kweli ni ngumu. Na hata sasa nikikuhubiria kama una njaa hayataingia, lakini mmeshiba, asifiwe Yesu, yanaingia vizuri, na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, na mafuta ya Roho Bwana yameachiliwa hapa, na ibilisi hatazuia neno lisiingie ndani yako, lakini neno litaingia kwako na litasababisha kile ambacho Jehova amekusudia kisababishwe kwenye maisha yako wakati huu. Haleluya! Haleluya! Sasa palikuwa na hiyo shida ya njaa, lakini shida ya pili inayoonekana kwenye kipengele hicho cha maandiko, palikuwa na shida ya kuuawa kwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu walikuwa wanauawa, walikuwa wanauliwa. Yaani kama mimi nimesimama hapa na ninakupa injili ya Yesu Kristo, lakini kuna ambao hawataki injili hii ihubiriwe, na kwa kuwa hawataki injili hii ihubiriwe, watajaribu na wao kuwanyamazisha wanaonisikia wasisikie, na watajaribu kuleta visindano sindano vyao, ili yamkini hata nikihubiri nianze kusema jamani, nimechomwa, niombeni. Mnajua nyie mnaonisikiliza, unajua watu wa Morogoro hawataki kinachokizungumza. Hebu endeleeni kuniombea hapo mlipo, subutu yake. Hakuna kitu cha namna hiyo, kwa sababu iliyoko hapa ni mamlaka ambayo inapita mamlaka zote. Ni mamlaka yenye nguvu, ni mamlaka yenye uweza, na hata sasa wanatusikia. Tunachowaambia ni kwamba wakipiga wanapigwa, wakijaribu wanatandikwa, maana tuliye naye hajaribiwi. Tuliye naye hajaribiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo palikuwa na shida ya njaa, watoto wa Mungu, kumbuke, na palikuwa na shida ya kuuliwa kwa watumishi wa Mungu. Na mambo haya hayakuwa habari njema. Mambo haya yalisababisha watu wa mahali pale wakateseka. Lakini nataka nikwambie kwamba wakati watu wakiwa wanateseka, Mungu hakuacha wote waimbe wimbo wa mateso. Kuna watu Mungu alikuwa amejisazia, na wale watu wakawa wanauimba wimbo wa namna hii kwamba hata kama usiku utakuwa ni mrefu kiasi gani, kuna pambazuko linakuja. Kwa hiyo wimbo wao haukufanana na wimbo wa wale waliokuwa wakilalamika njaa. Wimbo wao haukufanana na wale waliokuwa wanasema twafa. Wimbo wao ulikuwa wa tofauti, kwamba kama watakufa, lakini kuna kazi Bwana kaanza ndani yetu. Hatutakufa mpaka kieleweke, hatutakufa mpaka kazi ya Mungu itimizwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nataka nikwambie jioni ya leo, kuna watu wapo kwenye mateso, kuna watu wapo kwenye shida, lakini Yesu amekuleta wewe mahali hapa ili apande vya kwake na kuonyesha.
Ya kwamba nimekubakisha, nimekusaza, wewe ni remnant kwa ajili yangu, na mahali ambapo utakuwepo wewe, utawala wangu utadhihirika, na utawala wangu unapodhihirika, watu hawatateswa, watu hawataonewa, watu watatumikishwa. Na Yesu ametutuma ziwe ni siku nne za kupanda ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, za kuchochea moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, ili mahali popote ulipo uwe baraka, mahali popote utakapotupwa ukawe mwenye kugeuza huzuni ukaifanye kuwa furaha. Kama tuko pamoja, mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Mwambie shetani leo lazima kieleweke. Mimi sijasikia sauti za washindi. Mwambie shetani leo lazima kieleweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akajisazia hao watu ambao watageuka kuwa baraka. Na watu hao, kwa kuwa hatukusoma mistari yote, nikutajie tu haraka haraka. Wa kwanza ni Eliya. Watu hao Mungu aliwaweka kwa makusudi, wakati shida na mateso yanatokea, hao wakapate kuwa na wimbo tofauti na wale wengine na wakawe msaada. Amen. Nataka nikwambie, ukiona tatizo lolote haliji bila sababu. Ukiona shida yoyote, hiyo shida haikupati pasipo sababu. Kwa nini kulikuwa kuna njaa? Nisikilize. Ile njaa lilikuwa ni pigo la Mungu, kwa sababu aliyekuwa mtawala wa watu wale alimkataa na kumwasi Mungu. Biblia yangu inasema mfalme aliyekuwa anatawala wakati ule aliitwa Ahabu. Na Biblia yangu inaeleza Ahabu akamuoa mwanamke mmoja ambaye mwanamke yule baba yake anatoka katika nchi ya Sidon. Na kule Sidon kulikuwa ni kwenye mji wa sanamu, mji ambao Mungu pekee waliyekuwa anamjua alikuwa ni Baali, hawakumjua Yehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mfalme huyu akamuoa mwanamke wa kutoka kwenye hiyo nchi ya Sidon. Na huyu mwanamke hakumjua Mungu aitwaye Yehova. Mwanamke huyu alimjua Mungu wa kwenye nchi yao aitwaye Baali.